Mzima?
Mzima, unaendeleaje?
Mi niko poa, pole na kazi.
Ah, nashukuru, pole kwa majukumu.
Sawa, mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Saidi Mohamed Mkadi, niko Mtongani hapa Mawasiliano.
Sawa.
Mm.
Saidi, kuna kitu nataka nikuulize.
Ndiyo.
Kuna baadhi ya wanaume, sio wote, kuna baadhi ya wanaume unakuta mke wake akijifungua mwanamke mlemavu, aidha mlemavu wa ngozi au wa viungo, unakuta yule mwanaume anamkimbia kwa kuepuka aibu kuzaa mtoto mlemavu.
Mm. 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 Ah, hiyo haijakaa sawa kwa sababu anayepanga kuwa mtoto kuwa mlemavu sio binadamu. Ehe, kwa hiyo unapomkimbia mwanamke kwenye tatizo hilo, yaani unakuwa hujamtendea haki mwanamke kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anakupa mtoto na yule akuangalii wewe upo kwenye wakati gani na akuletee mtoto wa design gani. Kwa hiyo mtoto yoyote anakuletea anavyotaka yeye mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo swala la kupata mtoto mlemavu halafu ukamkimbia, hiyo hujamtendea haki mwanamke. Kwa hiyo hilo swala inakuwa sio tabia nzuri kwa wanaume wote au kwa wazazi wote ambao wenye tabia hizo. Mm.
Kwa sababu mtoto yule anahitaji kusoma, anahitaji malezi, anahitaji kula, kuna mwingine anahitaji pampers. Hasa unavyomkimbia unamwacha, afu ile ni damu yako.
Mm. Mm.
Ile ni damu yako, unakuwa unategemea nini?
Ah, yaani cha kutegemea hapo kwa kifupi ni hakuna, ila inachokifanya kwamba unasema bwana bora liende kwa sababu yani nitachukulianaje kwa jamii, watu watanionaje kwa na mtoto mlemavu, unaona. Kwa hiyo kwa kifupi, asilimia kubwa wengi sana wanakimbia kwa kuhofia aibu, yani muonekano wale mtaani kwamba bwana mimi watanichukuliaje, mtoto wako hivi, na unapiga mahesabu ya baadaye mbeleni kutakuwa shida zaidi, unaona, ndio changamoto inakuwa hivyo.
Lakini anakuwa hajui kwamba yule mtoto anaweza akakua baadaye na akamsaidia mzazi wake na akana, kwa sababu wapo walemavu ambao wanapiga kazi na maisha wanaendesha kama kawaida.
Ni kweli kwa sababu asilimia kubwa maisha ya mbele huwa wote hatuyajui na ndio maana inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo wewe unaweza ikawa kwamba mlemavu lakini baadaye akawa na maarifa makubwa, akawa mpambanaji wa shughuli yoyote ile muhimu, anaweza akakusaidia au asikusaidia. Yaani kwa kifupi sio swala mzuri tu la kumkimbia mlemavu kwa sababu huyu mtoto ni wako. Eh.
Unaambiaje wanaume wenye tabia kama hizi?
Hiyo tabia sio mzuri, ambao wanafanya hivyo, hiyo tabia sio mzuri. Kama umepata mtoto, pambana naye hivyo kadi ya hata yaani ulivyoletewa hivyo hivyo, kama ni mlemavu, kama ni mzima, jitahidi kupambana naye ili mradi maisha yaende. Eh, haina haja ya kususa, unamsusia nani wakati mtoto wako? Mm.
Asante sana.
Ah, shukrani.
Richard, kuna kitu nataka tuongee hapa.
Yeah.
Kuna baadhi ya wanaume unakuta amezaa na mke wake, amejifungua mtoto labda ni mlemavu wa ngozi au labda ni mlemavu wa viungo. Mwanaume akishaona tu mtoto kazaliwa wa aina ile, mwanaume anakimbia, yani kwamba hamtaki yule mtoto. Kwa nini kazaliwa mlemavu? Hivi ulishawahi kulishuhudia ili swala? Ulishawahi kulisikia popote?
Hivyo vitu vipo mtaani,
Ongeza sauti kidogo.
hivyo vitu vipo huku mtaani. Mzazi anajifungua mtoto mlemavu, mwanaume anakimbia kwa sababu ya aibu, labda kwa ndugu zake watasemaje. Kwa hiyo inakuwa sio jambo zuri kwa mwanaume kumkimbia mtoto wake mwenyewe. Kwa hiyo pale inakuwa ni changamoto kwa yule mama ambaye unamwachia yule mtoto, yeye atamlea vipi wakati na wewe ndio uliompa yule mtoto. Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Kama mtoto ni mlemavu, familia ihangaike iweze kumtibia au kukaa naye, maana swala kususa mtoto sio jambo zuri. So mtoto ni wa kwenu nyewe.
Kweli.
Kwa hiyo nafikiri kwamba kumkimbia mtoto na kumwachia mama ahangaike naye wakati wewe ulikopo naye mpaka yule mtoto anakuja, sio jambo zuri.
Kwa sababu kuna walemavu mimi nawaona wanapiga kazi, wanatengeneza maisha. Mlemavu anataka kusoma, anataka kuangaliwa, anataka kukewa. Sasa inapotokea baba unakuwa unatelekeza, unamwachia mama ule mtoto, kiufupi unamwachia mzigo mkubwa, si ndio? Atailea vipi familia ikiwa wewe ndio baba, ndio kichwa cha familia?
Yaani hapo inakuja swala la umaskini na kipato. Unakuta labda yule bwana akakimbia kwa sababu yeye akiangalia kipato nini, ndio unakuta hivyo.
Kwa mwingine akiona kwamba kipato chake kidogo, mtoto labda anahitaji matibabu, anaona bora akimbie.
Wengine anakimbia kwa sababu ya kipato, na kuna wengine wanakimbia kwa sababu ni ile aibu kwamba mshapata mtoto mlemavu, japo kwa sio jambo zuri kumkimbia mtoto wako mwenyewe.
Anaona masela zake labda watamcheka, kwa nini fulani kajifungua mtoto wake bwana Hatembei, afanye hivi, si ndio unachoogopa?
Ndio kitu ambacho yeye anakuwa ana hofu nacho. Kwamba mtoto ashakuwa mlemavu, ukija kuangalia na yeye watu yeye kipindi yule mtoto kabla hajazaliwa alishatangaza, bwana mke wangu sio muda mrefu anajifungua, afu kajifungua mtoto ana kasoro. Anaona acha nikimbie.
Unawapa ushauri gani wanaume ambao wanafanya vitendo kama hivi? Kwa sababu kikweli kabisa ni vitendo vya kikatili, alafu sio tabia nzuri, maana ile ni damu yako.
Yaani hapo kiufupi mimi ninachoshauri wenzangu, sio jambo zuri kukimbia mtoto wako mwenyewe, kitu cha kwanza. Kwa sababu hata yeye anayekimbia huwa anaangalia sasa hivi, sio angalie baadaye. Kwa kitu kinachokuja baadaye yeye hataangalia wala faida wala hasara za baadaye. Kwamba mtoto anayemkimbia aidha atakufa au yule mtoto atakuwa mpambanaji, atakuja kumsaidia baadaye. Kwa hiyo anakimbia bila kuangalia chochote au future baadaye.
Asante sana.
Shukrani.
Jamani, nadhani mmemsikia kaka kaongea maneno mazito, maneno mazuri. Wanaume wenzake wote nadhani mnamsikiliza na mmeelewa. Kwa hiyo tuyafanyie kazi jamani, kuwakimbia watoto walemavu sio tabia nzuri. Tuendelee na kipindi. Kwa majina mimi naitwa Asnati natokea Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu naitwa nani?
Inaitwa Labibu Kiumbe.
Ah, sawa. Kuna kitu nataka tujadiliane hapa. Kuna baadhi ya wanaume, sio wote, kuna baadhi ya wanaume akimpa nani mwanamke ujauzito, akijifungua mtoto mlemavu, mara nyingi unakuta yule mwanaume anamkimbia yule mwanamke, anamtelekeza. Hiyo tabia ushawahi kuiona au ushawahi kusikia popote eh?
Hivi labda unavyojua ni mwanaume ndo anamkimbia mwanamke au hata mwanamke naye pia anamkimbia mwanaume baada ya matatizo kama hayo.
Kwa hiyo kuna wanawake pia na wenyewe wao wanatelekeza watoto walemavu.
Hata wanawake pia nao wapo wanaotelekeza watoto walemavu au wanaondoka na watoto wao walemavu kumkimbia mwanaume. Sababu kuna wengine anapopata mtoto mlemavu kunakuwa na kitu ambacho kinaitwa maslahi. Huwa kuna misaada inatoka sehemu tofauti. Kwa hiyo mtu anapokuwa mwanaume, msaada unapitia kwa mwanaume, mwanamke anakasirika. Kwa hiyo mwanamke anataka msaada upitie moja kwa moja kwake. Ukipitia kwake anaona mwanaume kama kizinguo vile, anaondoka. Ili msaada uwe kwake. Kwa hiyo msaada unakuja kwa ajili ya mtoto, lakini wenyewe wanatengenezea mazingira tofauti. Unaona? Kwa hiyo hilo ndilo linalosababisha wengi, inaonekana kwamba mwanaume ndo katelekeza mtoto, kumbe sababu ni mwanamke. Baada ya kuona kuna mafanikio baada ya kuzaa mlemavu.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao huwa wanatoa misaada kwa ule mtoto ambaye ni mlemavu. Kwa hiyo mwanamke anaamua kuondoka na mtoto ili mradi ile misaada imfikie yeye.
Yeah, ndivyo ilivyo. Na pia vile vile hata mwanamke naye pia huwa kuna sababu zingi. Sababu mtu anaweza akapata mtoto mlemavu alafu hali baadaye ikawa ngumu ya kimaisha au mahitaji ya mtoto yakawa makubwa zaidi kuliko kipato. Tayari mwanamke anakuwa mkali kwa mwanaume, anakuwa mkorofi kwa mwanaume. Mwanaume anaona kama anazidi kuchanganyikiwa, anaipisha familia. Lakini yote inategemeana vile vile. Na wapo wanaume nao vile vile anaweza akawa na mtoto mlemavu au asiwe na mtoto mlemavu, lakini kwa kuona mwanamke ni mtafutaji, ana uwezo wa kupambania lile, basi mwanaume analiacha tu apambane nalo mwanamke.
Kwa hiyo akishagundua kwamba mwanamke aliyokuwa naye ana uwezo wa kusurvive kwa yale mambo ya pale, anaona acha amwachie.
Basi anamwachia, mzigo unakuwa ni wa kwake mwenyewe.
Hebu wakanye watu kama hao ambao wanakuwa kiukweli kabisa wanawatelekeza watoto ambao ni walemavu, kwa sababu kwamba kiukweli kabisa kwamba si tabia nzuri. Wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kuangaliwa.
Mimi ushauri wangu kwao sio kwamba ni kuwatelekeza, hapana, bali ni kutengana baina ya mwanamke na mwanaume, lakini ndio inayopelekea ionekane kwamba labda mwanamke katelekezwa au kaachana. Hapana, hawezi kutoka tu mtu ovyo ovyo moja kwa moja eti kwa sababu akazaliwa mlemavu mimi simtaki tena. Hapana, kwa sababu aliyopendwa ni mwanamke, sio mtoto. Mtoto huwa anakuja tu baada. Lakini yale matatizo ya hapa na pale ndio mwanaume anajengua au mwanamke anajengua, lakini kujengua kule ndio inachukuliwa kwamba mtu katelekeza. Lakini hakuna kutelekeza, hakuna mwanaume ambaye anaweza katelekeza mtoto wake, ila isipokuwa matatizo ya ndoa au matatizo ya mahusiano ndio yanasababisha watu waonekane kama wametelekeza. Lakini mwanaume mwenye kutelekeza hakuna, huyo labda awe duyuthi.
Ah, jamani mmesikia maelezo hayo. Wanaume wenzako wanakutazama, wanakuangalia, wanakusikiliza. Na ushauri wako pia wataufanyia kazi. Kwa hiyo una ushauri gani wa kuwapa?
Ushauri wa mimi wa kuwapa, yani hasa kikubwa ni kuwa na mavumiliano, kwa sababu kwa nyakati huwa zinakwenda tofauti.
Hatuwezi kwenda na wakati mmoja kama dunia ilivyo. Ila watu tunabadilika kila siku. Kuna kubadilika kwa akili, kubadilika kwa mwili. Lazima kuwe na makubaliano na maelewano na uvumilivu pia uwepo. Sababu leo umemuoa mwanamke kwa uzuri wake na nini, lakini kadri umri unavyokwenda anabadilika, atakuwa mzee. Leo umeoa mwanamke amekuta una kipato kingi na nini, lakini maisha yanakuja yanabadilika, hali inakuwa mbaya. Sasa tuvumiliane kwa kila hali, na uvumilivu huo ndio ambao unaostahili. Basi yangu mimi ndio hayo.
Asante sana. Hai, jamani, mmesikia maelezo hayo, mmesikia vichambo, eh? Muwe wavumilivu jamani.